Viongozi. It's a high time muache hiyo ukabila ya kusukumiwa viongozi. There's no anything Oburu Odinga anaweza wasaidia. There's no anything wakina the likes of wakina Gladys Wanga, Anyang' Nyong'o, wakina Orengo, hao watu hawawezi wasaidia. So Wajaluo, there's a shift, inakuwa shift. Uongozi sasa inaenda kwa vijana, and that's why nataka kuwa advise muallow mtu kama Babu Owino our take to the next level. Is a leader, ni kiongozi mzuri, mchapakazi, ako na roho ya Wajaluo katikati yake. Hii vitu nimeanza kusikia kwamba Babu Owino hajaoa Mjaluo, atakitaka kuwa kingpin aende aoe, afukuze Mkikuyu aoe Mjaluo. Hiyo ni ukabila na ni dhamira potovu ambaye kwamba ilikuwa inafikiriwa na mababu huko kitambo. Na that's why hatumwezi pea Orengo kwa sababu Orengo alioa Mumeru. I want to tell you Luos, mambo na ukabila iliisha, mambo na traditional ethics, hizo beliefs iliisha. I want to tell you Luos, it's high time you believe in Babu Owino. He has the heart of Luos at heart. He's a kind of a person mwenye anaweza wasaidia na amesaidiana. Hata baba akiwa hai, mlikuwa mnashikwa mkienda maandamano, Babu Owino anajitokeza anaenda anawasaidia. So I want to advise you Luos, please back Babu Owino or Paul Ongili. That is the leader mwenye amejitokeza. Na kuna kitu Raila alikuwa amesema akirudi atakuja kuambia. Hamwezi kuwa mna, maybe alikuwa anakuja kusema Babu Owino achukue mantle, ama alikuwa anataka kuambia kwamba now the leadership is being shifted towards Babu Owino ama towards somebody. But because hakusema, na Babu Owino he has been there fighting for you, assisting you, standing with you. Please, I urge you Luos, tafadhali simameni na Babu Owino. That is the leader, that is the person I really support. Msimame naye. Wanga, that's why nimesema Gladys Wanga is not a leader. Gladys Wanga amethrive kwa kutusi Uhuru. Gladys Wanga amethrive kwa kumwagilia speaker maji. So Gladys Wanga is not a leader. But coming towards the election ya 2027, Gladys Wanga itabidi ajistrategize mzuri, akuja na manifesto yake na akuja na plan. Because 2027 people will not look at wewe umetusi Raila. People will not look that wewe unachukia Ruto. Watu wataangalia ni nini umefanya na ni nini unaelekeza kufanya. Na ndio maana Gladys Wanga itabidi ajipange. Kama huyo deputy wake anaitwa Magwanga, itabidi kama Gladys Wanga afanye kazi mzuri sana na deputy wake, ambapo sasa kama hatafanya kazi mzuri sana atapata kwamba deputy wake anampinga na atakuwa anampinga akiwa opposition. So Gladys Wanga, you have to plan yourself very well na ujiarrange mzuri, manake ile rival inakuja 2027 haitakuwa ya kirahisi.
Tukimalizia message unaweza patia Wajaluo ni gani saa hii wameachwa na majatima wa siasa?
The message I will give Luos, especially Luos as citizens wa Luo, nataka kuambia hivi, it's high time you stop being a kwanza Ruto haezi chukua ODM kwa manake saa hii certificate ya ODM iko na Philip Etale ambaye ni Mmasai, na mtu mwenye alianzisha hata ODM si Ruto na si Raila, anaitwa Gitobu Imanyara. Their founders ni hao ndio walikuwa na certificate ya ODM. Kulikuwa na mtu anaitwa Muemba anaitwa Mugambi. Hao ndio watu walikuwa wameanzisha ODM na bado hao ndio wataenda kuchukua hiyo certificate. But at least kuna ile shift kwamba hata akienda kuchukua the people, pro people leaders like Sifuna, pro people leaders like Babu Owino, au watatoka wakina Caleb Amisi watatoka na wataanzisha kikundi yao ambapo watakuwa pro Ruto, yani watakuwa against Ruto. Na hiyo ndio mimi nafurahia juu ODM inaenda kupasuka mara mbili, na hiyo ndio sisi tunafurahia kwamba kutakuwa na watu wenye wanapigania wananchi na kuna watu watakuwa wanapigania kulinda vyeo zao ndani ya William Ruto, in the likes ya kina Joho, likes ya kina Oparanya, likes ya kina John Mbadi na kina Opiyo Wandayi.
Gladys Wanga amekuwa amesimama huko Saint Homa Bay kama sikosei. Mpinzani, deputy wake ni kiongozi supabu sana huko na alikuwa na usemi sana. Wewe ndio unaona saa hii Gladys Wanga atawapoteza hiyo maarufu sababu alikuwa amebebwa na Raila?
Gladys Wanga, that's why nimesema it's high time Kenya sasa waelewani na Wajaluo wenyewe hawajaielewa.
Tuambie. Ehe.
Ati nani?
Waambie Wajaluo.
Wakenya na Wajaluo wenyewe wanasema ODM ni yao na ODM ilirejistiwa na Mmeru anaitwa Amunga Mugabe.
Hata mwenye aliform ODM alikuwa anaitwa Omanyala.
Ongoja, sema hapo tena.
Gitobu Omanyala.
Omanyala.
Yeah, ni aliform ODM.
No, no, no.
Omanyala.
Put that point very clear.
Sasa certificate sasa hivi tunaongea iko na mtu anaitwa Etale.
Philip Etale.
Philip Etale.
Philip
Etale si Kijaluo. Unaona? Sasa naye Etale, naye Gachagua analala huko Masai. Sasa tiketi itaenda wapi? State House au itaenda kwa Masai?
Unaona
So what will happen ni, what will happen? ODM ikianza wrangles. Unaona? Wajaluo watakuja kusema ODM ni yao.
Tom.
Mwishowe itakuja kujulikana ODM ni ya nani. Vile sasa huyu Mkamba alikimbia na ODM Kenya. Certificate ya ODM Kenya alikuwa na Maanzo.
Huyu Maanzo
Sasa Etale atasema si nyinyi mnaleta kiherehere, mimi nimeenda na nini? Na certificate. Unaona? Na tools za nini? Za ODM.
Sasa mheshimiwa, weka summary.
Tabaki na nani?
Now before you talk, acha nimalizie ya huyu ndo ongezee.
Ah, nataka uweke summary. Nataka uweke summary ndio umalizie.
Acha niongee huyu umalizie.
Okay.
Kalonzo.
Kalonzo.
Kalonzo Musyoka, for the first time nataka kukunyorosha. Nani wewe wa Kalonzo? Nataka kesho utupeane press statement. Utuambie ukiwa kama president, Wakamba hawatatangaza siri yetu Uganda. Utuambie kwamba Wakamba watalinda siri. That is one. Two, usitegemee magari ya Gachagua kufanyia kampeni. Wewe chomelea gari zako uanze kufanya kampeni nazo. Point number 3, wewe Kalonzo, wacha kufanyia mambo na press statement. Mi nataka uende peke yako Western ama uende peke yako Kajiado ukampeni.
Kizu.
Wacha hizi vitu sisi na shida tukisema tutakuendorse, tutakuendorse. Na wewe unategemea Gachagua angurumishe gari ndio uende upande juu useme hai kazi tunajua ni mmoja na huyo kazi ni Gachagua. Sasa mimi Kalonzo, I'm challenging you. Kwanza uite vijana pale kwako Isukuru. Kwanza watoke kwa umelipia kijana nyumba mwaka mzima vile Gachagua alilipia Godha Mgove. Wewe Gachagua, Kalonzo uko mgumu sana.
Akuje bunge.
Nimwambia nilipie.
Ulikuja hapa Majengo hata tu vijana chai huku wapea
Majengo
Wacha kupitia
na
wapi?
mbali.
ukatoka mbio. Sasa mimi nataka kusema hivi, kwanza ukuja hapa kwa bunge upee bulldozer, umlipie nyumba na umpee gari.
Wacha kupitia mbele. Alipia bulldozer. Kama wa Mgoda.
Lakini hii vitu tena kuendorse na pesa yako umekatalia kwa mfuko kama kunguni. Sisi hatutaki kusikia hiyo maneno. Wanabunge oi! Wanabunge,
Ongezea Cherengui akaingiza Kalonzo kwa mix pia.
Chelengui.
Akasema Kalonzo is a coward of the century for skipping the Mashujaa Day national celebration, which was unpatriotic to the country, yet all Ukambani are attending in mammoth crowds.
Coward kama matako yake. Huyu ndiye coward na matako zake.
Ongea kenye unaongea alafu yaendelee.
Mwambie hivyo.
Question number one.
Huyu ni coward na matako zake huyu.
People have a choice to be or not to be.
Sema democracy.
Yani mtu ako na choice. Yani wanataka Kalonzo akuje hapo akuwe kama rubber stamp.
hata wewe unataka Kalonzo aende Kitui asherekee ule mama wa Citizen TV ati mwanamke bomba ati ndio shujaa.
Imagine. Na Kalonzo ako hapo.
Na kuna Rex Masai alikufa.
Na Kalonzo ako hapo.
Na Kalonzo haya ati unapea
Kwanza hebu nikuulize swali. Wewe Christmas unafurahianga ukiwa nyumbani ama ukiwa Zanzibar?
I choose where to be.
So walikuwa wanataka Kalonzo aende holiday nyumbani. Hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi.
And by the way, Kalonzo was away. Kalonzo alikuwa ameenda shughuli zake huko UK.
ati Abiud wa Harambee Stars ali ni shujaa kupiga mpira.
Haya, sikiza my point yangu kwanza. Kalonzo alikuwa ameenda UK mambo yake. Akasikia kifo ya rafiki yake imefika.
Akakuja.
Akakuja.
Akanyimwa kuongea Nyayo.
Sasa wataka ku hijack safari zake.
Na mimi nauliza swali moja.
Very bad.
Wenye wanaongea kuhusu hiyo Kalonzo, wanaongea kama wanamjua sana.